Maji ukinyenyea. Mwingine? Habari yako dokta? Taratibu, salama.
Dokta,
Okay, unaumwa nini?
nimekuja kukuona, nasumbuliwa na moyo. Moyo nasikia unaniuma sana.
Huo sio moyo, hilo gono. Gono.
Hebu ngoja ngoja. Yaani ngoja.
Nisikie.
Masuala ya gono na moyo vinaingiliana vipi?
Dokta, wewe mimi. Wewe unaumwa gono si unaona pia una fistula.
Alafu mimi madokta ni rasta siwaaminiki. Yaani siwaaminiki kabisa.
Wewe unabishana mimi dokta. Unabishana mimi dokta. Hebu kaambia akupe albendazole meza. Punguza umalaya, lala mapema, shika. Hebu shika bana, ondoka. Mtu unatembea suruali hivyo ukinya. Nenda bwana. Mwingine wanakuwaga na ndoo ndani hawa. Habari yako?
Salama kwema.
Kwema, karibu. Unaumwa nini?
Dokta bwana, mimi mke wangu ananinyima unyumba.
Kwa hiyo nataka mimi nikupe huo unyumba.
We angalia tu cha kufanya daktari.
Mke wako akupi unyumba, mimi nikupe? Nikupe unyumba.
Ikiwezekana wewe usifikie huko dokta, usifikie huko.
Sasa unaruhusuje mwanamke wako wewe akupelekeshe? Wewe si ndio umemuoa? Sasa inakuwaje mke wako anakupelekesha?
Ni kweli.
Hebu iti, umekuja na mke wako?
Yupo dokta.
Niitie.
Waifu.
Mtu mnene, tumbo kama mfuko wa sadaka, unashindwa kupambania.
Mbona nitokana daktari sasa? Mke wangu
3 6
huyu hapa daktari.
Dokta, hivi ungekuwa wewe ungeweza?
Nisingeweza. Nisingeweza. Huyu mume wako?
Hapana.
Wewe, huyu ndo mke wako?
Dokta, huyu ni mke wangu na tuna miaka 7.
Astaghfiru. Huyu ni mke wako? Huyu ni kwamba unambebenda huyu wewe? Sasa wewe unene wote huu unaendaje na huyu?
Tunaendana daktari.
Amwendani. Huyu ndo anaendana na wewe labda.
Mapenzi tu dokta.
Okay, hebu nendeni nitamwandikia dawa. Issue za unyumba nitakupambania.
Sawa, lakini
Kwanza utapata sabuni sekta. Kwanza usiruhusu mke wako akupelekeshe. Jipambanie.
dokta, subiri kwanza, subiri kwanza. Dada samahani, sijamalizana na daktari. Dokta, mimi nina dawa hapa za kupunguza tumbo nauza.
Ungepunguza hii tumbo kwanza. Mimi dokta unaletea dawa za kupunguza tumbo.
Unanionyesha tu daktari.
Lete hizo dawa. Ondoka. Naomba uondoke.
Dokta.
Hivi wewe niongee vipi ili unielewe? Kwa nini umeondoka nyumbani hujafua?
Mke wangu, mambo nakuelezea hapa.
Na kile chakula kwa nini hujakipasha?
Mke wangu, niko hospitalini.
Kwa hiyo kama uko hospitalini unategemea mimi nitaenda kwenye vikoba saa ngapi?
Sio unakula kama msapa kula machelizi, uweze ukapikia nyumbani ukajiongeza wewe.
Kwani wewe kazi yako nini pale nyumbani?
Basi, msamahani, niko hospitali, nikitoka na kufanikishia. Na kuomba.
Nakusubiri pale.
Sawa. Ogopeni wanawake wenye shepu jamani. Mwingine kajipumzikia, naona watu leo. Next.
Mimi na ugonjwa wa vibe.
Natibu magonjwa, hebu ondoka. Ondoka.
Ugonjwa wa vibe.
Twende. Ona nani hapa sasa? Shenzi kabisa wewe.